Corruption and how it has impacted women and children in this country.
Create jobs for the informal sector, create jobs for the youth who leave the universities.
Hatutaki bora uongozi, tunataka uongozi bora.
Keep your heels, head and standards high. Dadas, coming soon.
Mundos divididos por una sombra de traición.
Sometimes I doubt myself and I wonder if I did the right thing.
I'm really trying to be strong. Sometimes I even feel like running to her house and talk to her.
Why are you so concerned over Mariela, Antonio? Answer me. What on earth made you think that I'm going back to you after what you did to me?
The important thing is for everyone to know why you didn't show up at the wedding. Yes, tell us. Why did you leave him at the altar?
Lying Heart.
Fue sembrando el veneno y la ambición.
As part of the government policy to achieve 10% forest cover, conservatory and protection of the ecosystem, Radio Ingo, in conjunction with Kakamega County, Kenya Forest Services and National Environmental Management Authority, NEMA, will participate in tree planting at the Kakamega Forest on 8th of April 2022 and on 9th of April 2022. A church service will be held at St. Paul Muyenga Anglican Church of Kenya in Kakamega. Let's plant trees for a better tomorrow.
Vitimbi Jumatatu hii. Jumuika nasi siku ya Jumatatu ili upate uhondo kamili kwenye Vitimbi. Hiyo basi usikose burudani tosha kila siku ya Jumanne hadi Alhamisi saa 1 na dakika 35 katika tamthilia ya Maza.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa ni siku ya 6 mwezi Aprili mwaka 2022 sawia na siku ya 5 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na bila shaka kwa ndugu zetu Waislamu ikiwemo mwenzangu hapa Ahmed Juma Bhalo, Ramadhan Mubarak mnapoendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Shukran.
Karibu mtazamaji kwenye Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Ni mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza kabisa mwenzangu aweze kutupa vidokezo.
Serikali yatafakari kulegeza masharti ya kafyu katika kaunti ya Lamu. Uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza waelekea tamati, huku barua za mwaliko zikitarajiwa wiki ijayo. Na Wakenya watarajia kupungua kwa gharama ya maisha bajeti itakaposomwa kesho. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzetu wa lugha ishara ni Lensa Odingo.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu kwenye taarifa zetu za jioni ya leo. Wafanyakazi wa kampuni ya huduma ya maji na uondoaji maji taka ya Nairobi walengwa kilio mbele ya kamati ya bunge la Seneti wakimkabili Inspekta Jenerali wa polisi kutokana na hatua ya kufurushwa kwenye makazi yao na kubomolewa kwa nyumba hizo mtaani Pumwani.
Wafanyikazi hao walihoji ni kwa nini polisi na wafanyikazi wa halmashauri ya utoaji huduma jijini Nairobi walivamia makazi yao usiku na kuwafurusha wafanyikazi wa serikali bila ilani.
Na jinsi Gichuki Wachira anavyosimulia, polisi pia wanadai umiliki wa ardhi hiyo inayozozaniwa kati ya kaunti ya Nairobi, wastawishaji wawili wa kibinafsi na makanisa matatu unaangaziwa.
Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai alifika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu ugatuzi baada ya kupuuza miito ya awali ya kufika mbele ya kamati hiyo, hali iliyosababisha kutozwa faini ya shilingi 500,000 na kamati. Hata hivyo, baada ya kufika na kujieleza, leo maseneta walifutilia mbali faini hiyo na kumpa fursa ya kuelezea kuhusu ardhi inayozozaniwa ambapo wafanyikazi wa kampuni ya maji na majitaka ya Nairobi walifurushwa mwaka jana. Mutyambai alisema ardhi hiyo ni ya idara ya polisi kulingana na mkataba wa baada ya vita vya pili vya dunia.
This land was set aside for senior police quarters as contained in our file, police file 36032. The land which contains 6 high-grade houses that were put up by the Kenya Police Service during the colonial period.
Maelezo ya Inspekta Jenerali yalikinzana na yale ya waziri wa ardhi Farida Karoney ambaye wiki iliyopita aliwaambia maseneta kuwa ardhi hiyo ilikodishwa kwa kaunti ya Nairobi ambayo ilikodisha tena.
And you know there's only one government and there's only one custodian of titles. Who are we to believe? Those gentlemen there from the church are carrying allotment letters on that land. So in a sense, you're saying the church has grabbed police land.
Hatua ya Mutyambai kukosa kuwasilisha stakabadhi za kuthibitisha madai yake ilifanya kuwa vigumu kwa kamati hiyo kuchunguza suala hilo. Uchunguzi huo ulimsababishia wasiwasi Mutyambai, huku wafanyikazi wa kampuni ya maji na majitaka ya Nairobi waliofurushwa saa za kafyu mwezi Aprili mwaka 2021 wakielezea mahangaiko waliopitia mikononi mwa polisi.
Sasa venye walikuja usiku wamezima taa, yaani walizima stima, hakuna stima. Hauoni nini inaendelea nje. Hao ndio wanakuja na matochi. Polisi na watu wa city council na vijana wengi unaambiwa tokeni, wanavunja madirisha, wanang'oa milango. Sasa tunashindwa nini inaendelea, na wanaingia wanabeba vitu kwa nyumba. Tulipoteza vitu mingi sana.
Nilihurumiwa na one pastor akaniambia, "Violet, kuja hizi vitu ziende kwa kanisa." Nililala kwa kanisa ya mabati Kiambiu the whole week. Inafika Sunday, leo ni Saturday, Sunday itakana watu wakuje hiyo church, bado niko hapo stranded. Where are we? Mutyambai, where are we? Kwa nini tufanyiwe madharau hivyo? And yet we were born in Kenya. Only that the land to be sold to a private developers. Aweka apartment. And we, na sisi tuumie. Kwani sisi tulikosea nini Mungu? Are we not part of Kenyans? Eh? Are we not part of Kenyans? Why is this happening to us? Why?
Umiliki wa ardhi hiyo unadaiwa na kampuni ya maji na majitaka ya Nairobi, makanisa matatu na wastawishaji wawili wa kibinafsi. Kamati hiyo ya bunge la Seneti imemwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kushauriana na Wizara ya Ardhi ili kutatua mzozo wa umiliki wa ardhi hiyo katika muda wa siku 7. Gichuki Wachira, Darubini.
Tukiachana taarifa hiyo, zaidi ya wanafunzi milioni 1.2 waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwezi uliopita watapokea barua za kujiunga na kidato cha kwanza kufikia Jumanne wiki ijayo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akizindua darasa la mtaala mpya wa elimu katika shule ya upili ya Kenya High alisema uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza unakaribia kukamilika.
The results could be out, if we are lucky, maybe Monday or Tuesday. I want to go personally and make sure that nobody has corrupted and that we have protected the weakest link.
Akizungumza baada ya kuzindua darasa la mtaala mpya wa elimu katika shule ya upili ya Kenya High, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitoa hakikisho kuwa shughuli hiyo ambayo inaelekea kukamilika inafanywa bila tatizo.
And this time around again, because of the Elimu scholarship, I shall go to the field to ensure that I ship out those poor children who in the past people used to sell their places so that they go to day schools.
Magoha alikariri kuwa shughuli hiyo ya uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza itatekelezwa bila mapendeleo, hususan kwa wanafunzi watakaojiunga na shule za kitaifa.
Unlike in the past where all the children from the poor backgrounds used to be elbowed aside because of money, this shall not take place under my care. It shall not. So you are likely to hear a lot of noise from people who are used to saying, well, my child had this and why did they not go this? I am more attracted to that child in the slum in Nyeri who has scored reasonably well and has no capacity to go to high school, to come to this school.
Magoha aidha ametoa hakikisho kuwa usahihishaji wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE unafanywa kwa uadilifu na matokeo yake yanatarajiwa kutangazwa mwishoni mwa mwezi huu.
That I warned those busybodies that anybody who dares to mess with the integrity of the examination will come under the full force of the law. So the chickens are seeming to be coming home to roost because anybody who was found with evidence to try to breach the integrity of the examination shall be punished according to the NEC laws and the laws of the land.
Kuhusu hatua zilizopigwa katika ujenzi wa madarasa ya mtaala mpya wa elimu kote nchini, waziri alisema 90% ya awamu ya kwanza madarasa hayo imekamilika.
I am confident that going by the progress, we only have a few challenges in Lamu. There are a few classrooms to be built there. Some of those areas are operational. We also have a few challenges in Baringo, which we are going to ensure that are covered. But globally, we are at 90%.
Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.
Na kando na hayo, mtazamaji, wa baadhi ya Wakenya wamejawa na matarajio kwamba bajeti ya mwaka huu italenga kupunguza gharama ya maisha na kufufua uchumi. Waziri wa Fedha Ukur Yatani anatarajiwa kuwasilisha bungeni bajeti ya mwaka huu ya shilingi trilioni 3.31 hapo kesho. Bajeti ya mwaka huu itawasilishwa miezi miwili kabla ya wakati wa kawaida ili kutoa fursa kwa wabunge kuidhinisha kabla ya bunge kuvunjwa tarehe 10 mwezi huu.
Macho yote ya Wakenya yataelekezwa kwa waziri wa fedha Ukur Yatani atakapowasilisha bajeti ya mwisho ya serikali ya sasa. Yatani anatarajiwa kutembea mwendo wa mita 650 kutoka makao makuu ya Wizara ya Fedha hadi majengo ya bunge akibeba mkoba wake utaokuwa na taarifa ya bajeti kubwa zaidi katika historia ya nchi hii ya shilingi trilioni 3.31. Wakenya wanatarajia kuwa bajeti ya mwaka huu italenga kuwapunguzia gharama ya maisha ambayo imezonga familia nyingi katika muda wa miezi michache iliyopita.
Namuhimiza waziri wa fedha Ukur Yatani aangazie sana common man.
Ikiwa umeshaongeza ngano na maziwa hakuna na unga ya sima hakuna na michele imeongezeka, tutakufa njaa.
Bei za bidhaa muhimu zikiwemo maziwa, unga wa ngano, mkate, mafuta ya kupikia, gesi ya kupikia na mafuta ya petroli imeongezeka. Hali hii imewalazimisha Wakenya kukaza kamba na hata kupunguza matumizi ya baadhi ya bidhaa hizo, wakiwa na matumaini kwamba serikali itachukua hatua kuwapunguzia mzigo. Serikali inatarajiwa kutangaza kanuni mpya za ushuru ili kukidhia bajeti hiyo. Halmashauri ya ukusanyaji ushuru inatarajiwa kuchangia shilingi trilioni 2.1 kwa bajeti hiyo, hata ingawa Wakenya na wenye biashara wanalalamika mzigo mzito wa ushuru waliorundikwa, huku wakiwa na matumaini kwamba waziri wa fedha atatangaza ruzuku kadhaa na mipango ya kupunguza mfumko wa bei. Waziri wa fedha atakabiliwa na kibarua kigumu cha kuainisha kati ya kutenga pesa kwenye bajeti kugharamikia uchaguzi mkuu ujao na kuwaridhisha Wakenya wanaolalamikia gharama ya juu ya maisha.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na bajeti inayotarajiwa kusomwa hapo kesho na tukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa hizi.
Na bila shaka sasa ni wakati wetu kuelekea kwenye mapumziko. Tukirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.
As you and I speak, it's raining in this country. And some people are very happy. Some people, I'm sure, are praising the Lord for giving them rain. But I'm almost crying because I know that a lot of that water is rushing downstream towards the Indian Ocean and other lakes and seas. And it is carrying with it the topsoil.
So instead of harvesting this beautiful water that the Lord has, the good God has given us, we are not only losing the water, we are losing the soil.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
As part of the government policy to achieve 10% forest cover, conservatory and protection of the ecosystem, Radio Ingo, in conjunction with Kakamega County, Kenya Forest Services and National Environmental Management Authority, NEMA, will participate in tree planting at the Kakamega Forest on 8th of April 2022 and on 9th of April 2022. A church service will be held at St. Paul Muyenga Anglican Church of Kenya in Kakamega. Let's plant trees for a better tomorrow.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Hii ni awamu ya pili. Serikali huenda ikaondoa kafyu iliyotangazwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Lamu mwezi Januari mwaka huu kufuatia mashambulizi yaliyosababisha vifo vya watu 7 na kuacha familia kadhaa bila makazi. Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i amesema serikali itakadiria hali ya usalama katika maeneo hayo kabla ya kubaini iwapo itaondoa kafyu hiyo au la.
Waziri wa Usalama wa Taifa Daktari Fred Matiang'i alikuwa katika shirika la walinzi wa eneo la Pwani ambapo alikagua shughuli katika shirika hilo la kudumisha usalama baharini. Matiang'i alidokeza kuwa kafyu iliyowekwa katika tarafa 4 katika kaunti ndogo za Lamu Magharibi na Lamu ya Kati huenda ikaondolewa baada ya kukadiriwa kwa hali ya usalama katika maeneo husika.
Look at a review of the actions we took in
The entire project is 98% complete. But you see, without completing that overpass at kilometer 11 at Kwa Jomvu, the truckers and other motorists will still have a lot of problems.
Optimistic myself, I can tell you that by the end of today,
Baada ya kukosa kuridhika na matokeo, chama cha Rais Uhuru Kenyatta cha Jubilee kinatarajiwa kuwatambua wawaniaji wake kupitia mkakati maalum. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, chama hicho kitatoa vyeti vya uteuzi kwa wawaniaji watakaoteuliwa kupitia kwa mchakato wa maelewano na kutoa tiketi za moja kwa moja kwa baadhi ya wawaniaji na kuandaa shughuli za uteuzi katika wiki ya mwisho katika maeneo ambapo hakutakuwa na mchakato maalum wa maelewano.
I know there is a bit of anxiety. We are continuing to receive very many phone calls from people, but we want to tell you that that process is ongoing and we are on schedule. We will make sure that everything that needs to be done is done within the timelines that have been given by Registrar of Political Parties and also by the IEBC.
Chama hicho hata hivyo kimewahimiza wawaniaji wake kuwa na maelewano kwa vile chama hicho kinapendelea mchakato wa maelewano badala ya kufanya shughuli ya uteuzi itakayozua migawanyiko.
There in the past, we did not value the issue of negotiated democracy that was being practiced in the northern frontier of this country or within the pastoralist communities. But But it has come to pass that one of the best ways of dealing with our diversity as a country is to encourage the issue of negotiated democracy.
Kioni amefichua kuwa muungano wa Azimio One Kenya itakuwa na mwaniaji mmoja wa kupeperusha bendera yake katika nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Nairobi, huku wawaniaji wakitarajiwa kuchaguliwa kupitia kwa maelewano.
So that we do not allow anybody kupita katikati. And that requires sitting down with those who aspire to become candidates, and it will take a while.
Wakati huo huo, chama cha kitaifa cha wanawake wa chama cha Jubilee kimewashutumu baadhi ya wanasiasa ambacho kinadai kuwa wanamkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Kundi hilo likiongozwa na mbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi limesema kuwa wale wanaotukana rais na familia yake wanadhihirisha uoga.
Tunataka mtu ule siasa zake ni maendeleo na haina matusi. Kweli, na sisi kama wanajubilee, kiongozi wetu ametuambia kitu moja: muende ground mtafute kura, muende muuze Jubilee, na sitaki kusikia matusi.
Tusibomoe nyumba yetu tuwe tukiwa ndani. Hii machama ingine unaambiwa twende kwenda, ina wenyewe, ina wenyewe.
Msiwarudishie, msiwatukane. The more they insult you, the more they vote. Tuko pamoja.
John Jacob Kuria, Darubini.
Tusonge mbele. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi ametoa wito kwa serikali kutoa mbolea ambayo bei yake imepunguzwa kwa Wakenya wote bila masharti. Mudavadi alisema wakulima wadogo wadogo hawapaswi kuachwa nje licha ya kuwa hawajasajiliwa na halmashauri ya nafaka na mazao.
Wewe unatoka Ikolomani, wewe unatoka Khwisero, wewe unatoka Butula, una shamba lako kidogo ya mahindi. Kazi yako kwa sababu ya uzito ni kukuza mahindi ulishe jamii yako. Alafu wanakuambia wewe hauhitaji fertilizer kwa sababu wewe si registered kwa NCPB. Kwani kila mkulima Kenya hii anapeleka mahindi NCPB? My friend, tuko population ya 50 million. Wale wana supply mahindi katika cereal board wana supply 6 million bags peke yake. Wakenya wanakula over 36 million bags of maize every year. Wewe unaweza kufikiri kwamba wale wana supply 6 million bags ndio watalisha 50 million Kenyans?
Karibu sasa mtazamaji, tuangazie hizi za biashara. Mwenzangu KD Karanja David yuko upande ule mwingine wa studio kukuletea zile za spoti, na kisha hapo baadaye kama ilivyo ada tujifunze lugha ya ishara. Tuangazie za biashara. Benki Kuu ya Kenya kwa ushirikiano na kampuni ya Visa itabuni kituo cha kutoa huduma mwafaka kuwafikia wafanyi biashara wenye biashara ndogo ndogo na zile za kadri ili waweze kunufaika na utoaji huduma za kifedha kwa njia ya kidijitali. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge amesema kuna nafasi nyingi katika sekta ya utoaji huduma za kifedha za kidijitali, ndiposa wadau husika wanapasa kutumia teknolojia na ubunifu kufanikisha utoaji huduma hizo. Haya mtazamaji, na mengineo ni kwenye mseto wa taarifa zetu za biashara.
Kenya ni nchi ya kwanza katika eneo lililo chini ya jangwa la Sahara barani Afrika kubuni kituo cha ubunifu ambacho kitawezesha ubunifu humu nchini na kampuni za kiteknolojia kuziba pengo lililopo katika utoaji huduma kidijitali. Kituo hicho kitafaidi zaidi nchi zilizoko chini ya jangwa la Sahara barani Afrika na kitakuwa kituo cha nne cha ubunifu kutoa huduma za kidijitali vinavyosimamiwa na kampuni ya Visa katika miji kadhaa ikiwemo Dubai, Singapore na San Francisco. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Daktari Patrick Njoroge amesema ipo haja ya kusawazisha huduma za kidijitali ili kutoa suluhisho kadhaa katika sekta ya kifedha.
It is having a secure, fast, efficient and collaborative payment system that supports financial inclusion and innovations that Benefit Kenyans.
Wakati huo mswada kuhusu halmashauri ya kudhibiti sekta ya ujenzi ya mwaka 2022 unaelekea kuwa sheria baada ya kusomwa kwa mara ya pili na kupitishwa bungeni. Mswada huo unanuiwa kuipa mamlaka halmashauri ya NCA kubomoa mijengo mibovu na pia kuwezesha wanawake na vijana kupata tenda za mamilioni ya pesa zinazotolewa katika sekta ya ujenzi. Mswada huo sasa unasubiri kusomwa kwa mara ya tatu bungeni.
About the 30% procurement for these special groups. And Honorable Speaker, these groups have not been benefiting from the 30%, and it is because of some of the restrictions which have always been put, and they cannot be able to access.
Hatimaye wahandisi wa mitambo ya kimatibabu wanashirikiana na wataalam kutoka Hong Kong kubuni programu ambayo itarahisisha ukarabati wa mashine na vifaa vingine vya kimatibabu. Kufikia sasa zaidi ya wahandisi 60 wa mitambo ya kimatibabu wamepokea mafunzo kuhusu utumizi wa programu hiyo inayofahamika kama All Trusted Medical. Wahandisi hao wamesema programu hiyo mpya itaimarisha utoaji huduma na kubuni zaidi ya nafasi 300 za ajira.
We want to continue. We start from IVD laboratory machine, but the next step will be ICU and also other machine in the country.
Here we have 60 biomedical engineers who are going to be trained on capacity building, on management of medical equipment laboratory, which as we have been having a very big issue in the country on how to manage them. The 60 biomedical engineers will, when they go out, they will be able to service the medical equipment and improve on healthcare service delivery.
We can have a stop here. It will be more easy for engineer to fix the machine.
Vitimbi Jumatatu hii. Jumuika nasi siku ya Jumatatu ili upate uhondo kamili kwenye Vitimbi. Hiyo basi usikose burudani tosha kila siku ya Jumanne hadi Alhamisi saa 1 na dakika 35 katika tamthilia ya Maza.
Karibu sasa Mwanaspoti, tuelekee viwanjani. Ukiniita KD bila shaka nitaitika. Waziri wa michezo Amina Mohamed leo amepokea ripoti ya kamati ya kurekebisha kriketi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu na gamu kufuatia uchaguzi wa kitaifa ambao ulifanyika Kasarani mwezi uliopita. Amina pia aliahidi kufanya kazi na afisi mpya ya kriketi humu nchini baada ya kupokea ripoti ya kamati hiyo ambayo alikabidhiwa katika uwanja wa Kasarani hii leo. Waziri pia alidokeza kuwa malengo ya muda mfupi ya shirikisho hilo yatakuwa ni kuunda timu ya taifa yenye uwezo wa kufanya vyema katika mashindano ya kimataifa.
The truth is that 3/4 of the federations in this country, 3/4 need fixing, right? If not more. They need fixing. They don't have any governance structures. They operate almost as briefcase federations. They don't respect any laws. They're actually laws unto themselves.
What is due to them in terms of the per diems, when you do not provide them with kits and you expect them to go and represent the country and hold the country, you're really asking for a lot. They should never compromise when it comes to the teams. They're the reason that you're all around this table, and keep that. Once you keep that in the back of your mind, then you find yourself navigating towards doing the right thing.
Kikosi cha Kenya cha timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande kinachojulikana kama Simbas kitakachoshiriki michuano ya kuwania kombe la Currie Division ya kwanza nchini Afrika Kusini kimetajwa. Kikosi hicho kitashirikisha wachezaji 30 na wachezaji 23 wa akiba.
Huku Kenya Simbas ikijiandaa kwa michuano ya bara Afrika ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka wa 2023, timu hiyo imepokea mwaliko wa kuzuru Afrika Kusini kushiriki mashindano ya kuwania kombe la Currie Division ya kwanza. Kocha Paul Odera amekitaja kikosi cha wachezaji 30 kitakachoondoka humu nchini kesho kwenda kushiriki mashindano hayo. Dan Sikuta wa Kabras Sugar ndiye atakuwa nahodha wa timu hiyo.
But most importantly, who are we going to play to prepare us to play The likes of Senegal, Algeria, Uganda, Zimbabwe, and Namibia, because we need competition that's a lot harder than them. And really, it was quite simple that we need to get to South Africa, who are the world champions, and let's get matches.
Simba zitashiriki michuano ya kuwania kombe la Kari division ya kwanza kwa majuma 10 huku ikianza michuano yao kwa mechi dhidi ya Falcons Jumamosi hii. Zimbabwe na Georgia ndio mataifa mengine yaliyoalikwa kushiriki mashindano haya. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Daniel Wahome.
Baada ya taarifa hiyo ya mwenzangu Daniel Wahome, mikoa 10 ikijumuisha makao makuu ya magereza itashiriki katika mashindano ya kila mwaka ya michezo ya magereza ya Kenya itakuandaliwa kati ya tarehe 8 na 9 mwezi huu hapa jijini Nairobi na viunga vyake. Kwingineko, wana michezo kutoka sehemu mbalimbali za nchi walikusanyika kuadhimisha siku ya kimataifa ya michezo kwa maendeleo na amani.
Akizungumza katika makao makuu ya magereza, Kamishna Jenerali wa magereza Brigedia mstaafu John Warioba amewahakikishia wafanyikazi kuendelea kusaidia michezo na watatumia mashindano ya wikendi hii kuteua timu yao ya riadha ambayo itawakilisha katika michuano ya kitaifa pamoja na majaribio ya michezo ya kimataifa.
There's nothing new that I'm really going to inject in because they have been on course and they will remain on course. I think we are a powerhouse in athletics, that one you know, and I think we intend to maintain the momentum.
Hafla hiyo ya siku mbili itafanyika katika magereza ya Kamiti Maximum na uwanja wa Kasarani. Hafla hiyo itashuhudia maafisa wa magereza wakishindana katika mchezo wa mpira wa wavu, mchezo wa darts na riadha.
Doping in our country, it has turned to be a menace. And what I would like to tell the athletes or the sportsmen and women is that it's good to run clean because one, even if you win that amount of money because you have doped, you are going to spend it either in treating yourself, because you will end up having unhealthy.
Miongoni mwa wanariadha wakuu kutoka kwa huduma ambao watashiriki katika mashindano ya riadha ni bingwa wa dunia wa mita 1500 Timothy Cheruiyot na mshikilizi wa rekodi ya dunia Celliphine Chespol. Kwingineko, wanamichezo kutoka sehemu mbalimbali za nchi walikusanyika kuadhimisha siku ya kimataifa ya michezo kwa maendeleo na amani. Akizungumza katika uwanja wa chuo kikuu cha Nairobi, meneja wa michezo wa shirika la Special Olympics Kenya Vincent Mwingai alitaja kuwa hafla hiyo imeandaliwa ili kutoa mafunzo kuhusu umuhimu wa kujifunza michezo.
Youth, they are the ones who are used in most of these vices. So if we engage them in sport and we educate them on the necessities of making that the life important concepts are observed, then we are going to move somewhere.
We are working with the various stakeholders, and you know sports has various stakeholders to promote this day, because sports is very important for sustainable development. It's very important in promoting people's health, very important for using it as a tool for social inclusion, a tool for peace, and even a tool for addressing issues of climate.
Mwingai pia alisema wanafanya kongamano la wazi kujadili masuala ya maisha. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Mchezaji gofu wa klabu cha Kiambu Michael Karanga alistahimili ukinzani mkali na kuibuka mshindi kwenye mkondo wa 4 wa msururu wa Savana ulioandaliwa katika klabu cha gofu cha Karen. Karanga alionyesha umahiri mkubwa tangu mashimo ya kwanza na kuibuka mshindi. Kufuatia ushindi huo, alituzwa shilingi 115,000 kulingana na sheria za muungano wa gofu humu nchini kwa wachezaji wasio wa kulipwa. Isaiah Otuke, Jacob Okello na Dennis Mahara walimaliza katika nafasi ya pili kwa alama sawa. Wachezaji gofu 81 walishiriki kwenye mashindano hayo.
No, this is my fourth tournament. I played Muthaiga, I played Sigona, I played Limuru. Limuru, I was tied first, so we went playoff. I didn't manage to come number one, but I became second runner-up. My improvement is on my driver. I'm hitting most fairways and my putting is okay. I can't complain.
This is one tour that we say is a tour by the players and for the players, meaning that all the players come in, they contribute an amount of money, and whereby this money becomes a prize money, and whereby we all come and compete. And we learned that after the first event, we had well-wishers who were able to come on board.
Who were able to top up the amount of whatever the players had contributed. They were able to top up and took up our prize money up to half a million.
Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amethibitishwa kuwa hana ugonjwa wa COVID-19 na atajiunga na kikosi chake kwa mchuano wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya Chelsea leo usiku uwanjani Stamford Bridge. Kwingineko, bao la kipindi cha pili la Kevin De Bruyne ilisaidia Man City kuishinda Atletico Madrid bao 1-0 kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ya robo fainali, huku Liverpool ikiilemea Benfica mabao 3-1 mjini Lisbon. Taarifa hiyo kwa kina bila shaka utaipata hapo saa 3. Kufikia hapo nakamilisha Darubini Michezo na wapisha Bhalo na Gatonye wakamilisha shughuli kama kawaida. KD, kesho pia ni siku.
Na mtazamaji, ni wakati wa kuingia darasani na Mwalimu Gatonye.
Shukran. Hivi leo bado tunajifunza salamu mbalimbali, na hili ni kufuatia ombi la mtazamaji wetu kutoka maeneo ya Kapsabet. Alisema mbona situkumbushe salamu za asubuhi, mchana, jioni tunasema vipi? Ni kama alisahau, lakini lile darasa ambalo nadhani lilikuwa darasa la mwanzo mwanzo wakati nilianza makala haya ya kujifunza lugha ishara.
Mwanzo mwanzo,
Hivi leo tunasema good morning.
habari ya asubuhi ama sabah alkhairi.
Habari ya asubuhi. Ehe, habari ya asubuhi. Good morning. Ukitaka kusema habari za mchana ama good afternoon, unajua jua liko pale. Ehe. Good afternoon. Good afternoon. Alafu ukitaka kusema habari za jioni ama good evening wakati jua linatua. Good evening. Good evening. Na wakati sasa kama huu ambapo tunataka kuaga ama tunataka kumwaga mtazamaji tukimwambia good night, tutasema usiku mwema. Good night. Sawa kabisa.
Naam, shukran sana. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ndiyo tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo. Mungu akiridhia, inshallah tukutane hapo kesho.
Good night. Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtazamaji, na kutakia usiku mwema. Lensa Odingo ndiye mtangazaji wetu wa lugha ya ishara. Kesho majaliwa.
Ili kupata Warumi 8 kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811*815#.
Nina hakika kwamba hakuna kinachoweza kukutenga na upendo.